Hilo ni ombi tumelipokea, na kama mnakumbuka kipindi cha nyuma tumekuwa tukitangaza ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na michuano mingine mbalimbali. Mnafahamu sasa hivi katika michuano ya kimataifa tumekuwa tukitangaza either ni Taifa Stars au hivi sasa wawakilishi wetu pekee waliobaki timu ya soka ya Yanga. Kwa hili la ligi kuu pia tumelipokea, tulichukua, tutalifanyia kazi.
Tunashukuru sana. Tunashukuru mkurugenzi.
Leo baada ya safari ya takriban miezi mitatu ya maandalizi ya Simba Legends na Yanga Legends, pengine tumekamilisha hii leo. Yanga wamelogwa, Simba akishinda, Jerry Sando akifunga goli. Kama mratibu msimamizi mkuu watayarishaji wa pambano hili, unawaambiaje wa Tanzania bara baada ya kumaliza dakika 90 na Simba kushinda 1-0, Simba Legends na Yanga Legends?
Kwanza ni washukuru sana wapenzi wa soka katika jiji la Arusha kwa kujitokeza kwa kiwango hiki kuja kuwashuhudia wachezaji hao ambao wameweza kuletea sifa kubwa sana nchi yetu. Wakati huo ukisikiliza Simba na Yanga zikicheza, wakati huo hawa wakiwa wanacheza, tunakumbuka wengi mlikuwa mnazunguka redio zile pale kijijini au mtaani, ni mzee mmoja tu mwenye redio na redio yenyewe ni ya betri. Wakati mwingine lazima yale mawe tunaita wakati huo yaweke juani ya chaji, alafu kuna waya unafungwa mrefu, basi unasikiliza wakati huo unasikia George Masato anakwenda au Ken Mkapa anakwenda na mpira wa leo.